Yes, ndani ya episodi ya 82 jamaa anamwangalia bibie, bibie naye ni mgumu, na hapa jamaa kajichanganya. Yeye alizani kwamba ni bibie wa kumnasa kirahisi, anacheka cheka anasema imani lazima nitumie hii. Okay. Tuangalie jamaa ni muhuni, yani ni muhuni official kwamba hapa hakuna kiongozi.
Tayo, pero laban na laban ka sa pagpapabida kay Kong Jackie.
Sasa hebu angalia, ulimuona yule mwanamke yule, umemsikia?
Ayoko talaga.
Mimi sipendi kwanza tabia yake alionayo. Yani anatona sio mtoto wa kike. Mimi sipendi toni yake aliongea yule. Anaongea utumbo yule.
Ano pangalan mo?
Jina lako unaitwa nani? Upande wa bwana Lockboy, jina lako unaitwa nani?
Sagot.
Huyu jamaa mbona ajibu?
Amnesia.
Pengine labda amepoteza kumbukumbu eh.
Sino kayo?
Anasema we ni nani?
Huwag niyo po akong patayin!
Tafadhali msiniue, tafadhali msiniue na kuomba tafadhali.
Huwag niyo ako.
Tafadhali. Jamaa anawakumbuka vizuri, alijua hapa akijitambulisha tu kama ni mtu gani anaweza akagundulika. Anasema kikweli nyinyi hivi niko wapi? Nyinyi wakina nani? Anasema huko ndani ya St. Malininga.
Ginagawa ko dito.
Sasa nafuata nini hapa? Una maana gani eh? Sikiza, tumekuleta hapa kukutibu kwa sababu ulikuwa umetupwa wewe na gari moja hivi. Kwa tumejaribu kukuokoa tu sisi, umesikia? Kwa hiyo kumbe akagundua watu hawanijui.
Anong atraso mo?
Kwa nini walikutupa? Na kwa nini wafanya hivyo? Anasema hata sijui, mimi nakumbuka mara ya mwisho ni kwamba nilipigwa tu nikakamatwa nikafungwa mdomo na macho yangu nikapigwa migumi migumi ya kutosha. Alafu baada ya hapo nilikuwa nafikiria wanaenda kuniua watu.
Buti lang kami nakakita sa'yo.
Ni jambo zuri tumekuona wewe.
Patay ka na.
Otherwise ungekuwa umeshakufa sasa hivi kenge maji mkubwa. Ah, bwana umshukuru sana huyu jamaa anaitwa Tangoli.
Tinapon.
Yaani wewe sasa hivi ungekuwa umetupwa mtoni, ungekuwa unaoza tu mpuzi mkubwa wewe. Tangoli akamwangalia huyu jamaa, akahisi huyu jamaa.
Taga saan ka ba?
Aya, umetokea wapi wewe mpuzi?
Taga.
Ah, mimi nimetokea ndani ya New Manila, Manila mpya. Manila mpya Tangoli.
Yung Manila, di ba lugar ng mga
Eh bana, ni maeneo ambako wanapatikana matajiri wakubwa tu.
ito?
Pengine huyu jamaa alikuwa ametekwa labda kwa sababu fulani hivi. Alisema anatokea Manila mpya. Anasema hicho ndicho kilichotokea. Mtaa ule inasemekana wanakaa washua tu, yani watu wenye pesa. Waliniteka mimi
Hindi na ng pera.
pengine wakaongea na familia yangu, pengine watoe pesa nyingi, la sivyo hawataweza kuniachia. Nadhani ni kitu kama hicho tu. Kwa hiyo anasema ni kama vile yeye ni mtoto wa kishua, wamemteka wale jamaa walikuwa wanataka pesa tu. Baada ya hapo hakumbuki chochote.
Ang sakit ng buong katawan.
Kumbe jamani, bonge la mwenda wazimu ni taila mmoja, ni lunatic ambaye hafai. Na watu ambao ni lunatic huwa hawana nguvu, ila ni wajanja wajanja, na wakikujaza kwenye 18 wanakutendea unyama ambao mpaka wewe mwenyewe ukiuona unasema hata shetani mwenyewe akiona hili jambo anasikitika. Kwa hiyo usikutane na mtu kama Miguelito akakutendea unyama, ukakutana na huyu chizi. Wote hawa ni lunatic, yani ni machizi fulani automatic. Hawa ndio tunasikia wale wanasikiaga wana matatizo ya afya ya akili, ni watu wa design kama hii. Yaani wewe kama unaona una akili tu kama za Miguelito, afu una akili kama za huyu Lockboy, yani wewe una shida. Maana hawa jamaa hawafai hata kidogo. Kwa hiyo jamaa alimwambia basi poa, hakuna noma. Hakuna shida Tangoli.
Anong gagawin na?
Sasa huyu jamaa tunamfanyia nini huyu jamaa?
Kinakailangan natin siya
Anasema inabidi tujaribu tumchukue tumpeleke hospitalini, tuweze kuangalia hali yake kama atakuwa yuko salama.
natin.
Jamaa akaanza, bosi jamani, bosi. Tafadhali haina haja ya kunipeleka hospitalini, naweza kumanage tu mimi mwenyewe. Ni jambo tu ambalo kwamba nataka kuongea na familia yangu sasa hivi, wanahitaji kuniona mimi, nahitaji kwenda nyumbani. Mimi sitaki kukaa hapa, tafadhali nakuomba jamaa yangu.
Pakawala na
Tangoli, tumwache jamaa sepe.
ng mga pulis.
Polisi wanakuwa wanamtafuta, kama wakimpata hapa pengine wanaweza kutulaumu sisi.
Tayo pang pagbibintang.
Jamaa akamwangalia Tangoli, anamsoma tu jamaa kisaikolojia, akasema basi poa, hakuna noma, tutakuacha uondoke, lakini inabidi upumzike kwanza. Mpatie kidogo maji huyu jamaa apumzike, akae sawa, afu baada ya hapo ataondoka. Anasema ni bora zaidi uwe safi, na tafadhali usio kaenda kwa polisi ukasema tumekuteka.
At isipin
Anasema hapana, siwezi kusema jambo kama hilo.
Kung sa akin, ang laki niyo.
Nyinyi mmenisaidia bwana, kwa kweli nawashukuru sana bwana. Haya, kamata maji bwana. Lakini hawajui kwamba ni mtu mwenda wazimu na ana ugomvi na Tangoli kwa sababu alimdunda migumi, na jamaa huwa akipigwa anatunzaga moyoni. Sasa badala hata ashukuru kwamba leo amesaidiwa, lakini huyu jamaa mpumbavu bado anaendelea kuliweka moyoni. Anasema kwa kweli nikienda nyumbani basi mambo yatakuwa sawa. Jamaa akamsogelea, anamuogopa, anaanza hapa sasa kapigwa ngumi ya uso. Ambapo sijali, uko na watu wazuri, watu ambao hawapendi shida, hawawezi kukutelekeza, ni watu poa.
Sasa hapa huyu ni adui wa mama yake, na yeye mwenyewe pia ni adui yake kwa sababu alishagombana. Ambia asante. Asante sana, asante. Nashukuru sana Tangoli, nashukuru. Sasa Tangoli atakapokuja kumgundua jamani mshenzi, anambia nashukuru sana ndugu yangu, umenisaidia, nashukuru mno. Sitaweza kusahau msaada wako. Jamani, wewe ni mtu poa sana. Sasa Tangoli akaona jamani mshikaji poa. Akaona jamaa kikaa sawa vipi wamwachia sepe zake nyumbani. Lakini hawajui kwamba ni bonge la gaidi huyu mshenzi na hafai hata kidogo. Jamaa alitoka kwa huyu muhuni ambaye anauza silaha katika mitaa hii, wakaangalia ustaarabu nini, hatimaye wanasepa.
Sigurado.
Tangoli, una uhakika kuhusiana na huyu jamaa kumruhusu aende nyumbani?
Nakaya niya.
Huyu jamaa asije akaleta balaa.
Oo.
Akamwangalia anasema ndio Inteng.
Kaya niya na.
Nafikiri kwamba anaweza akaenda nyumbani. Hata hivyo amepitia mengi sana, lakini watoto wa kitajiri bwana. Yaani pengine labda mtoto wa kitajiri alitekwa, anasema sikia, huyu ni mtu maskini tu. Anaonekana ni mzuri, lakini sawa, ni bora tukaruhusu akasepa zake, kwa sababu kama askari wakija hapa itakuwa balaa. Kwa hiyo bora wamruhusu aondoke tu. Wanamuona kama ni mtoto rich kid, yani mtoto fulani hivi katoka katika familia ya kitajiri. Kumbe shetani akasema mpumbavu wewe Tangoli. Cheki anavyoongea sasa kimoyomoyo.
Matatagpuan.
Anasema yani hapa kumbe sehemu ambapo pa kukupata. Nilizani Miguelito
Miguelito?
amenipiga mimi, lakini kumbe amenileta kwenye bahati nzuri. Hii ni siku yangu nzuri. Anacheka kimoyomoyo.
Mismo ang
Ambaye umecheza katika mikono yangu ete, sitasahau vile ulivyonipiga wewe mpumbavu wewe.
hindi ko makakalimutan sa akin.
Yaani nitahakikisha kwamba nalipa kisasi.
Doon.
Nitahakikisha kwamba nakupiga kipigo ambacho kibaya zaidi. Sasa Tangoli anamwangalia huyu jamaa huyu vipi? Hivi ni kweli kabisa huyu jamaa kumwachia au la? Tangoli mwenyewe haamini kama huyu jamaa anaweza kuwa ni mtu mwema.
We get rid of them once and
Sasa lazima tuwatafute watu wamalize. Na imani kuna mtu atakuwa amemsaidia Tangoli.
Tulong sa kanya.
Sasa lazima tuwamalize.
Kausap ko na yung taga-Bicol.
Wakati ule nimeongea na mtu hapa.
May-ari ng sasakyan. Walang Chinese ni Sir Rigor.
Sabi ko naman sa inyo eh, nasusuhulan niyang hepe ninyo.
Upande wa pili watu wanazungumza juu ya chifu. Eh bana, nyinyi mwache kuongea mambo ya unamlinda nini? We mpumbavu, au umepata pesa na wewe? Eh bana, Mando asila zikampanda. Upande wa pili huku, bana huyu anaendelea kulindwa. Watu wanalalamika, wanaendelea kupata tabu eneo la City Hall. Anasema ondoka hapa katika ofisi yangu, shenzi mkubwa wewe. Wakati huku kuna gari inaendelea kubeba mgonjwa anapelekwa mara, gari yenyewe haina breki. Gari walizoziwa na nani? Na yule mwanamke wanamuita nani? Wanamuita Devina. Devina bwana kauzia gari hazina breki. Alafu gari za bei ndogo, alafu wakati huo kule zimeandikiwa bei kubwa. Kwa hiyo hela inapigwa na Devina. Yaani muuzaji anakula hela, anatoa kitu feki. Yule aliyempadili kiongozi wa serikali naye anapiga hela. Alafu leo anaenda kukipata ni kitu ambacho ni chikwankara. Hatari. Wewe acha tu. Haya mambo ya uongozi bwana ni noma sana. Ni kumwachia Mungu tu. Yes, hebu tuone sasa mambo yatakuwaje. Hii hapa ni The Defender. The New Chapter inaendelea kusonga mbele. Tuone haya yataweza kuishia wapi. Maana Tangoli anakwenda kukutana na ambulance yenyewe, dereva inabidi asepe baada ya kugundua gari haina breki. Sasa mule ndani kuna mama na mtoto. Ibidi Tangoli apambane tena aonekane kuwa hilo. Bana, madereva anasepa na watu wote waliokuwa mule ndani wakaona we gari gani yenyewe haina breki. Sasa Tangoli inabidi apambane, ataweza kupambana? Ndio shughuli iko hapo mpaka aweze kuokoa huyo mama na mtoto humo ndani. Sio jambo la kitoto eh. Mimi nakualika katika episode inayofuata kwa mengi mazuri yajayo.